Kwa Wizara ya Mambo ya Nje, ni matumaini yangu itaendelea kusimamia swala la matumizi mazuri kwenye balozi zetu. Tuna balozi hapa za nje ambazo watumishi wa ubalozi hawazidi hata 6, lakini balozi zimekuwa zikienda vizuri. Sasa Mheshimiwa Balozi amezungumza na mke wake, yuko hapa sasa, sifahamu mke wake kama ni mtumishi wa serikali, lakini kama ni mtumishi wa serikali kamhamishia akafanye kazi kwenye ubalozi wa Cuba huko huko, wakafanye wote wakiwa na alipwe mshahara hivyo hivyo. Sio ajabu. Sitaki kutoa mifano ya balozi zilizoko hapa ambapo nakuta balozi yupo, msaidizi wake ni mke wake na analipwa mshahara na serikali. Nafikiri na sisi si vibaya tukianzia kufanya mfano kwa huyu. Wakicompromise wakafanya ya ovyo, wanafukuzwa wote pamoja na mke wake na nani kama wapo. Lakini tuanze basi kwa imani hiyo. Hakuna sababu balozi ameenda kule, mke wake ana qualification, anabaki mama wa nyumbani, halafu tunatafuta mtu mwingine kutoka huku tunapeleka kule. Yale ni matumizi mabaya. Kama tumemwamini mume wake au mke wake, sioni sababu kwa nini tusimwamini anayeaminika kwake yeye balozi. Kwa hiyo nilifikiri hili tulishughulikia akienda kule na uhamisho wa mke wake. Nina uhakika balozi hata kubali mke wake tumwache huko huko, yeye aende huko mbali. Lakini otherwise.